Wayad'u al-insanu bish-sharri du'aahu bil-khairi wa kana al-insanu ajula. Waja'alna al-layla wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsirah litabtaghu fadlan min rabbikum ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, na maneno haya tuyaweke katika vichwa vyetu, tutambue ya kwamba kila tunalolisema, kila tunalolifanya katika maisha haya Allah subhanahu wa ta'ala anayaona. Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, na kila mwanadamu tumemfungia daftari lake shingoni mwake. Sikiliza kauli hiyo, sikiliza maneno hayo vizuri, shingoni hili hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia kila mwanadamu ana daftari maalumu, kila anachokiongea kiwe jambo zuri, anachokiongea yawe mambo mabaya. Hata haya maneno ninayoyaongea, haya maneno namna ninavyoyatoa tu tayari washayaandika tayari. Katika surati Qaf Allah anatuambia walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa al-mutalaqqiyan 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid. Walaqad khalaqna al-insana, na kwa hakika tumemuumba mwanadamu, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, na tunajua kila lile analolifikiria katika nafsi yake, kila lile linalompitia katika nafsi yake. Wa nahnu aqrabu ilayhi, na sisi tuko karibu naye, min hablin warid, kuliko mshipa wa shingo yake. Idh yatalaqa almutalaqiyani, wanapopokea wapokeji wawili, ani liyamini, aliyoko kuliani, wa ani shimali, na aliyoko kushotoni, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwanadamu azungumzi neno lolote isipokuwa malaika hao tayari wamekwisha liandika. Siku ya Kiyama atakapofufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anatuambia fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu, fayaqulu ha umqra'u kitabiya. Ama yule ambaye atapewa daftari lake kwa mkono wa kulia kwa heshima kubwa sana, atawaambia wenzake, someni daftari langu, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nilijua tu nitahesabiwa vizuri kwa sababu duniani nilifanya mambo mazuri. Wallahi ndugu zangu, akhira natusubiria. Wallahi ndugu zangu, tufanye mambo kwa ajili ya Allah. Wallahi ndugu zangu, tufanye mambo kwa ikhlasi. Madaftari yetu yakawe mazuri, yakawe masafi. Tuyapokee madaftari yetu kwa heshima zote. Madaftari yetu tuyapokee kwa mkono wa kulia. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, yule ambaye atapokea daftari lake kwa madharau makubwa sana nyuma ya mgongo wake ama kwa mkono wa kushoto, atasema ya laitani, ule wangu mimi, lam uta kitabia, bora nisingepewa kitabu changu, wala madri ma hisabia, na wala nisingejua ni nini hisabu yangu. Ma aghna anni malia, mali yangu haikunifaa chochote. Halaka anni sultania, nilikuwa nakaa katika kiti cha kuzunguka duniani, watu walikuwa wananipenda na kuniheshimu, nilikuwa na madaraka makubwa sana, lakini usultani wangu, ukubwa wangu hakunifaa kitu chochote. Na siku hiyo Allah anatuambia katika sura An-Naba, inna andharnakum adhaban qariba, hakika tunakutahadharisheni na adhabu ambayo iko karibu kufika. Yauma yanzuru almar'u ma Qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba, siku ambayo mtu akiona yale yaliyotangulizwa na mikono yake, mpingaji kafiri atasema ole wangu, bora ningekuwa udongo. Ubaya wa aina gani mtu kuwaza mawazo kama hayo? Nani leo katika mgongo ardhi anatamani awe kiumbe chochote kile tofauti na mwanadamu? Namna anavyostarehe kwenye ndege mwanadamu, namna anavyostarehe kwenye gari mwanadamu, namna anavyostarehe kwenye pikipiki mwanadamu, namna anavyostarehe vyakula mbalimbali mwanadamu, namna anavyostarehe mwanadamu akiwa na pesa nyingi mwanadamu, anastarehe na wanawake na mambo mbalimbali, lakini siku ya kiyama anasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ya laitani, ole wangu mimi, kuntu turaba, bora ningekuwa udongo. Nani anatamani kwa udongo leo katika maisha haya? Lakini ugumu, mateso na matatizo ya siku hiyo, mtu atasema ya laitani kuntu turaba, ole wangu mimi, bora ningekuwa udongo. Almuslimuna ayuha almuslimuna alkiram, ndugu zangu watukufu Waislamu, ndugu zangu watukufu waumini, siku ipo, siku inakuja, sio siku ya maskhara, sio siku ya mzaa. Aliyepata amepata, aliyekosa amekosa. Wa kula insani lazamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati, kitabu kitatolewa siku ya kiyama, manshura kitafunguliwa, ataambiwa bwana, iqra kitabaka, soma kitabu chako, kafaa binafsika alyawma alayka hasiba, leo nafsi yako inakutosha kukuhesabilia mwenyewe. Mtihani mzito, hali mbaya sana kwa wale ambao walifanya jeuri katika mgongo wa ardhi, kwa wale ambao hawakutaka dini, kwa wale ambao waliamini dini ni imeletwa tu kwa sababu ya misingi sio kwa sahihi. Watu watasoma vitabu vyao, kafaa binafsika alyawma alayka hasiba, nafsi yako wewe inakutosha leo kukuhesabia. Man ihtada, atakayeongoka, fa inma yahtadi linafsi, yeye ameongoka kwa ajili ya nafsi yake. Wa man dhalla, na atakayepotea, wa man dhalla fa innama yudhillu alaiha wala taziru waziratu wizra ukhra ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Atakayepotea mwenyewe amejipoteza mwenyewe, na atobeba mbebaji siku hiyo mzigo wa mtu mwingine. Ulioyafanya wewe utayapata wewe, aliyoyafanya yule atapata yule, aliyefanya nani atapata nani. Watu wamesoma vitabu vyao tayari, wanauma meno yao siku ya hukumu. Allah atawaambia wamtazu lyauma ayuhal mujrimuna, jitengeni leo enyi wabaya, jitengeni msikae na watu wema. Duniani mlikuwa mnashirikiana katika mambo mbalimbali, watu wazuri, watu wabaya, wote mlikuwa katika sehemu moja, lakini kiyama Allah anasema jitengeni leo enyi wabaya. Alam ahadi ilaikum ya bani adama, je, sikukwambieni sikukuhusieni enyi wanadamu, alla ta'budu shaitana, kwamba msimwabudu shaitani, innahu lakum aduwwun mubin, kwamba shaitani ni adui wa dhahiri kwenu.